Evening routine in Swahili. Hujambo, welcome to Kiswahili with Abdulkarim. And in this lesson, I'm going to teach you phrases that you can use to express your evening routine in Swahili. Let's get started. Ninamaliza kazi saa 11 jioni. I finish work at 5 in the evening. Ninamaliza kazi saa 11 jioni. 2. Ninatoka ofisini kwa furaha. I leave the office happily. Ninatoka ofisini kwa furaha. 3. Ninaabiri basi la kurudi nyumbani. I board the bus to go back home. Ninaabiri basi la kurudi nyumbani. 4. Barabara ina foleni jioni. The road is congested in the evening. Barabara ina foleni jioni. 5. Ninafika nyumbani saa 12 jioni. I arrive home at 6 in the evening. Ninafika nyumbani saa 12 jioni. 6. Ninabadilisha nguo zangu za kazi. I change out of my work clothes. Ninabadilisha nguo zangu za kazi. 7. Ninanawa mikono yangu kwanza. I wash my hands first. Ninanawa mikono yangu kwanza. 8. Ninakaa sebuleni kupumzika kidogo. I sit in the living room to rest a little. Ninakaa sebuleni kupumzika kidogo. 9. Watoto wananikimbilia ninapofika. The children run to me when I arrive. Watoto wananikimbilia ninapofika. 10. Ninawauliza watoto kuhusu shule. I ask the children about school. Ninawauliza watoto kuhusu shule. 11. Ninaangalia televisheni kwa muda mfupi. I watch television for a short while. Ninaangalia televisheni kwa muda mfupi. 12. Ninasaidia watoto kufanya kazi za nyumbani. I help the children to do their homework. Ninasaidia watoto kufanya kazi za nyumbani. 13. Mama yetu anaandaa chakula jikoni. Our mother prepares food in the kitchen. Mama yetu anaandaa chakula jikoni. 14. Harufu ya chakula inanivutia jikoni. The smell of food attracts me to the kitchen. Harufu ya chakula inanivutia jikoni. 15. Tunakula chakula cha jioni pamoja. We eat dinner together. Tunakula chakula cha jioni pamoja. 16. Chakula cha jioni ni muhimu kwa familia. Dinner is important for the family. Chakula cha jioni ni muhimu kwa familia. 17. Tunasema dua kabla ya kula. We say grace before eating. Tunasema dua kabla ya kula. 18. Tunazungumza wakati wa chakula. We talk during mealtime. Tunazungumza wakati wa chakula.
19. Baada ya chakula tunaosha vyombo. After eating, we wash the dishes. Baada ya chakula tunaosha vyombo. 20. Ninasaidia kuosha vyombo. I help to wash the dishes. Ninasaidia kuosha vyombo. 21. Ninaomba sala ya magharibi. I pray the Maghrib prayer. Ninaomba sala ya magharibi. You can also say ninasali sala ya magharibi. 22. Ninaomba sala ya Isha usiku. I pray the Isha prayer at night. Ninaomba sala ya Isha usiku. Also you can say ninasali sala ya Isha usiku. 23. Ninafanya mazoezi mepesi jioni. I do light exercise in the evening. Ninafanya mazoezi mepesi jioni. 24. Ninatembea nje na familia yangu. I walk outside with my family. Ninatembea nje na familia yangu. 25. Tunatembea kando ya bahari jioni. We walk along the ocean in the evening. Tunatembea kando ya bahari jioni. 26. Jioni pwani ni baridi na nzuri sana. In the evening the coast is cool and very beautiful. Jioni pwani ni baridi na nzuri sana. 27. Tunakaa nje tukiangalia nyota. We sit outside looking at the stars. Tunakaa nje tukiangalia nyota. 28. Ninasoma kitabu changu kabla ya kulala. I read my book before sleeping. Ninasoma kitabu changu kabla ya kulala. 29. Watoto wanasimuliana hadithi. The children tell each other stories. Watoto wanasimuliana hadithi. 30. Ninawasimulia watoto wangu hadithi. I tell stories to my children. Ninawasimulia watoto wangu hadithi. 31. Ninawasaidia watoto kuoga. I help the children to bath. Ninawasaidia watoto kuoga. 32. Ninawavisha watoto nguo za kulala. I dress the children in their pajamas. Ninawavisha watoto nguo za kulala. 33. Ninawaimbia watoto wimbo wa kulala. I sing a lullaby to the children. Ninawaimbia watoto wimbo wa kulala. 34. Watoto wanalala saa 3 usiku. The children sleep at 9 at night. Watoto wanalala saa 3 usiku. 35. Nyumba inakuwa kimya baada ya watoto kulala. The house becomes quiet after the children sleep. Nyumba inakuwa kimya baada ya watoto kulala. 36. Ninazungumza na mke wangu jioni. I talk with my wife in the evening. Ninazungumza na mke wangu jioni. 37. Tunashirikiana kuandaa siku ya kesho. We plan together for the next day. Tunashirikiana kuandaa siku ya kesho. 38. Ninaandaa Nguo za kesho. I prepare tomorrow's clothes. Ninaandaa nguo za kesho. 39. Ninafunga milango yote ya nyumba. I lock all the doors of the house. Ninafunga milango yote ya nyumba. 40. Ninazima taa za sebule. I turn off the living room lights. Ninazima taa za sebule. 41. Ninaingia chumbani kulala. I go into the bedroom to sleep. Ninaingia chumbani kulala. 42. Ninasema dua ya kulala. I say the bedtime prayer. Ninasema dua ya kulala. 43. Ninalala upande wa kulia. I sleep on my right side. Ninalala upande wa kulia. 44. Ninapumzika vizuri usiku. I rest well at night. Ninapumzika vizuri usiku. 45. Usingizi mzuri unasaidia afya. Good sleep helps health. Usingizi mzuri unasaidia afya. 46. Jioni yangu ni ya amani. My evening is peaceful. Jioni yangu ni ya amani. 47. Nashukuru kwa siku nzuri ambayo imepita. I am grateful for the good day that has passed. Nashukuru kwa siku nzuri ambayo imepita. 48. Usiku ni wakati wa kupumzika. Night is a time to rest. Usiku ni wakati wa kupumzika. 49. Lala salama, tutaonana asubuhi. Sleep well, we'll see each other in the morning. Lala salama, tutaonana asubuhi. 50. Usiku mwema kwa familia yangu yote. Good night to my whole family. Usiku mwema kwa familia yangu yote. Thank you so much for watching, and if you're looking to improve your Swahili vocabulary, I have your book here, 2000 Essential Swahili Words, a Thematic Audio Vocabulary Builder. This book will help you, will save your time, and will enable you to listen correctly to the pronunciation of Swahili vocabulary. It is arranged from beginners to advanced, different vocabulary with the topic. So each topic has its own vocabulary, and the book has audio you can listen. It has a separate printable worksheet so you can practice and refresh yourself. Remember, learning a language requires repetition and being immersed in the language. This is what the book offers to you, okay? It's only $24 on Amazon, and if you're in Kenya here, it's only 1,500 Kenya shillings. 1,500 Kenya shillings. My WhatsApp number, +254 701 216 458. I will leave the link for Amazon and the location you can find in Nairobi, Kampala, and Dar es Salaam. Okay, thank you so much. Check my description section. Kwaheri,